Ndoto na maana zake. Ndoto na maana zake. Ninakusalimu kwa jina kuu la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mahali popote pale ulipo, amani iwe nawe. Natumaini unaendelea vizuri kabisa. Mungu akubariki sana. Na siku ya leo imempendeza Mungu tena nimeweza kupata kibali kuweza kusimama mbele yako katika chaneli hii ya Yosia TV kwa ajili ya kutamka tafasiri za ndoto na maana zake. Wewe ambaye unaota ndoto haujui nini maana yake, unaota ndoto zinakusumbua, zinakutatiza, zimekuwepo zikikupa changamoto kubwa sana. Sasa majira haya nimekuja na tafsiri za ndoto na maana zake. Ndoto hizi utakapoziota, elewa kabisa inatakiwa uzifanyie kazi, elewa kabisa inatakiwa uzitendee kazi. Ndoto zenyewe tunasema kwamba kama utakuwa umeona katika usingizi wako uliolala ukaota ndoto ukaona umeona mkono usioonekana unakupa panga au unakupa risasi, ulimwengu wa roho, au ukamuona mtu anakupa panga au risasi. Ukiota ndoto ya namna hiyo, kuona unapewa upanga au unapewa risasi, ulimwengu wa roho, elewa kabisa ni ishara ya kupokea mamlaka ya kupigana na watesi wako. Unapoota ndoto unapewa upanga, ni ishara ya kupigana na wanaopigana na wewe. Hiyo ni ishara nzuri sana, lakini pia hiyo ni ishara kubwa sana katika usingizi wako ambao unakuwa umeuona majira hayo ambayo umeota hiyo ndoto. Kwa ukiota ndoto umepewa upanga, na kama wewe ni mtumishi umeokoka, hiyo ni ndoto nzuri sana, ni ndoto ya baraka, lakini pia ni ndoto ya kupokea utiisho na utukufu mpya. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba ukajikuta umelala usiku, lakini ukaota ndoto unapigana na adui yako, lakini kwa mazingira ya ajabu ukaona umefanikiwa kulichukua panga lake ambalo analitumia adui yako. Ukiota ndoto ya namna hiyo, kuona umeshika panga, unaona unapigana na adui alafu umemnyang'anya silaha adui yako, hiyo ni ishara nzuri. Manake ni kwamba tunasema ni ushindi wa kuwashinda maadui zako wanaokutesa, au ni ushindi wa kuwashinda maadui zako wanaokusumbua katika maisha yako. Unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, mshukuru sana Mungu, manake Mungu anajaribu kukuonyesha kwamba yuko upande wako, yuko pamoja na wewe, anakuwazia mema, anakupigania na anakutetea. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba katika usingizi wako ukaota ndoto, ukaona umeota ndoto unanunua pilipili, pilipili ambayo ni kiungo kinachowasha, ukaona unanunua pilipili, toa fedha, unaona unanunua pilipili. Sasa ndoto hiyo unapokuwa unaiota ndoto ya pilipili katika usingizi wako sio ishara nzuri, manake tunasema kwamba unakuwa unajiletea matatizo katika mikono yako mwenyewe. Yaani kuna mambo ambayo yatatokea ya uharibifu ambayo yatakuwepo sosi ni wewe mwenyewe au chanzo ni wewe mwenyewe. Kwa ukiota ndoto ukiona unanunua pilipili, hiyo sio ishara nzuri, manake kupitia mikono yako utajaribia mambo yako, au utahitaji kumshutumu mtu mwingine wa aina yoyote. Utahitaji kusimama katika maombi, udili na hizo roho za uharibifu ambazo adui anakuwa amezituma kwako unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba katika usingizi wako ukaona umelala, alafu then ukaja kuota ndoto ukaona unaota ndoto unajiona upo kwenye soko na kila mtu ameshaondoka sokoni. Lengo lako unaona umeenda sokoni kwa ajili ya kununua mahitaji, lakini ukakuta umechelewa sokoni, maduka yote yamefungwa, bidhaa ambazo unazitaka hazipo. Sasa unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, hiyo ni roho ya ucheleweshaji au roho ya kucheleweshwa dhidi ya mafanikio yako ambayo unayapigania au dhidi ya mafanikio yako ambayo unakuwa unayataka, kwa sababu unapokuwa unaota ndoto unaota tunasema unaota unaenda sokoni kwa ajili ya kununua bidhaa au kununua vitu, alafu then unakuta soko yote, maduka yote yamefungwa. Dili sana na maombi ya roho ya kucheleweshwa, manake ulimwengu wa roho kuna roho ya ucheleweshaji ambayo inakusumbua au iko katika hatua zako za mafanikio. Kwa hiyo utahitaji usimame katika maombi uweze kuzishughulikia hizo ndoto ili uweze kuvuka katika huo mtego wa mwindaji. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba katika usingizi wako ukaota ndoto ukaona kama unazunguka sokoni bila kazi yoyote. Katika usingizi wako ukaona umelala, lakini unazunguka huku na kule, hauna kazi ya aina yoyote. Sasa ndoto ya namna hiyo, kuota unazunguka sokoni alafu hauna kazi yoyote, my friend, hiyo ni roho ya kuchanganyikiwa. Unahitaji utulie sana. Roho ya kuchanganyikiwa manake hauna mwelekeo wa kimaisha, hauna mwelekeo wa mipango yako, hauna mwelekeo wa miradi yako au mwelekeo wa mkakati ulionao unaohusu maisha yako ili uweze kupata mafanikio. Kwa hiyo unajaribu kupewa taarifa kwamba unahitaji kutuliza akili yako, unahitaji kutuliza ufahamu wako katika maombi, katika ibada, katika utakatifu, katika kumwomba Mungu akuonyeshe njia ikupasayo kuiendea ili uweze kupata mafanikio yako. Kwa hiyo katika usingizi wako ukiota upo mazingira ya sokoni, alafu unatafuta, unaona unazunguka tu, hauna chochote cha kufanya. Sio kama unaenda sokoni kwenye hiyo ndoto kwa ajili ya kununua vitu, yaani unajiona ni mzululaji. Waswahili wanasema mzululaji, hauna kazi ya aina yoyote. Sasa unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, tafsiri yake ni kwamba unajaribu kujulishwa kwamba umekosa mwelekeo wa kimaisha. Unahitaji usimame sana katika maombi na kudili na hizo roho ili Mungu aweze kukusaidia. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba katika usingizi wako ukaota ndoto ukaona umetapika vitu ambavyo huwezi kuvielezea. Yaani unaona umelala, lakini ghafla tumbo likawa linavuruga, kwa unajisikia hali ya kutapika, lakini ukajikuta unatapika vitu ambavyo wewe mwenyewe kwa akili ya kawaida au kwa akili ya kibinadamu hauwezi kuvielezea. Naposema huwezi kuvielezea, ni matapishi aidha ni ya damu, aidha ni makamba kamba unaona yanatoka kwenye kinywa chako, aidha ni wadudu unaona unawatapika, au aidha ni vyakula yenye uozo ukaona unayatapika kutoka kwenye kinywa chako. Hasa ndoto ya namna hiyo unapokuwa unaiota ni alama ya ufungulivu. Manake Mungu anakuonyesha kwamba anakufungua na magonjwa, anakufungua na matatizo, anakufungua na vifungo, anakufungua na shida na mateso. Kwa unapokuwa unaota ndoto ya namna hiyo, kuona unatapika, aidha unatapika wadudu, funza, siafu, mende, makonokono katika usingizi wako, unaona unatapika au unaona makamba kamba unayatoa kwenye kinywa chako, hiyo ni alama nzuri sana. Manake ni Roho Mtakatifu anajaribu kukwambia ulikuwa umefungwa na vifungo vya kichawi. Ni alama nzuri ya ushindi, ni alama nzuri sana ya ushindi. Na kama wewe ni mtumishi umeokoka, aidha ni mhubiri, ukaota ndoto ya namna hiyo, hiyo kwako ni nzuri zaidi, manake kuna nila ulikuwa umefungiwa nayo inayokuzuia wewe kutenda kazi ya Mungu kwa viwango vikubwa. Hasa ile nila inakuwa imekatwa. Kwa sababu imekatwa, basi utahubiri injili pasipokuwa na mipaka, utahubiri injili pasipokuwa na vikwazo. Lakini pia hata kwa mtu wa kawaida, aidha umeokoka tu lakini ukajikuta umeota ndoto hiyo, ni ndoto nzuri kwako pia. Ni alama ya ufungulivu wa magonjwa, ni alama ya ufungulivu wa maradhi, ni alama ya ufungulivu wa maisha, wa nyota, mambo yako mengi. Utakapokuwa umeota hiyo ndoto alafu then ukaja kushtuka, utaanza kuona mambo yako yakianza kukuendea vizuri, na hata kama ulikuwa na maradhi ukijiangalia utashangaa yametoka. Na sasa aliyekutoa hivyo vitu sio wewe, aliyekutoa hivyo vitu ni Roho Mtakatifu mwenyewe, ni Mungu mwenyewe. Ameona alete msaada, amekukumbuka. Kwa kitu ambacho kinatakiwa hapo ni kumshukuru Mungu katika maisha yako. Mshukuru Bwana ili aweze kutenda zaidi na zaidi. Lakini ndoto nyingine tunasema kwamba ukaona katika usingizi wako ukaota ndoto tunasema ukaota ndoto ukaona unapigana na mume wako wa ndoa au unapigana na mke wako wa ndoa katika usingizi wako, ukaona unapigana naye, unashindana naye ulimwengu wa roho pasipokuwa na sababu, lakini ghafla tu unajikuta unapigana naye. Sasa ndoto ya namna hiyo unapokuwa unaiota, maana yake Roho Mtakatifu anajaribu kukuonyesha kwamba unahitaji usimame kwenye maombi. Pengine kabla hujakutana na huyo binti Au huyo mwanaume ulimuomba Mungu akakupa, lakini katika usingizi wako mmeisha, yani katika maisha ya kawaida mmeisha kuwa pamoja na mko mbali kimaisha, pengine mna watoto wawili, mmoja au hamna watoto, lakini mpo katika mahusiano ya ndoa, lakini kwa namna ya ajabu unajikuta unapigana na huyo mtu wako. Sasa ukiota ndoto ya namna hiyo, kuona unapigana na mwenzi wako ulimwengu wa roho, hiyo ni roho ya machafuko. Manake unajaribu kupewa taarifa kwamba adui amedondosha mbegu ya machafuko, msielewane, amewatupia roho ya Babeli ya machafuko, mchafuane lugha, msielewane ndani ya familia. Kwa hiyo kitu ambacho kinakuwa kinahitajika hapo ni kuingia kwenye maombi, kudili na adui ambaye anaivuruga ndoa yenu, kudili na adui ambaye anavuruga mipango yenu na anavuruga amani ya ndoa isiwepo. Kwa hiyo ishara namna unapokuwa unaiona, unahitaji kusimama sana katika maombi na kudili na hizo roho, na Mungu aweze kukubariki. Mungu akutunze, Mungu akuinue zaidi. Niliyekuwa naongea nawe ni Kuhani Samuel Yosia. Ninaomba jambo la kuzingatia hapo chini ya video yetu kuna maandishi yameandikwa subscribe. Ninaomba usiache kubonyeza alama ya subscribe katika channel yetu hii ili uwe wa kwanza kupata mafundisho mapya yanayotoka katika channel hii. Lakini ukihitaji msaada wa kiroho katika madhabahu yetu tukufu, ziko ndoto ambazo umeziota na uelewi nini maana yake, unaweza ukatutumia ujumbe WhatsApp tukakupa maelekezo na tafsiri za ndoto na maana zake. Mungu akutunze, Mungu akubariki. Shalom shalom, Maranatha. Asante kwa kunisikiliza.